Kule visiwani Zanzibar yako mengi ambayo yanaendelea, na miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea ni pamoja na semaji la Walima Alizeti Hussein Masanza.
Mm.
Bwana yeye ni kama anataka kutufungulia kodi, lakini hiyo kodi binafsi sijaijua ni kodi ya mchezaji gani.
Mhm.
Tunafahamu ni dirisha la usajili limeshafunguliwa siku ya jana, na kwa hiyo tetesi hapa kati zinakuwaga nyingi sana.
Mm. Mm.
Sasa Hussein Masanza anasema kwamba kuna mchezaji wamemuona pale Yanga Afrika hatumiki vizuri, ila kwa Singida Black Stars tunajua namna ya kutumia hilo balaa jipya mjini. Sasa linalokuja Singida hapa hapa, tumeona pengine kule ushindani wa namba ndio maana hachezi, lakini kwa Singida iko namna atacheza mchezaji huyo. Sasa akaendelea kwa kusema kwamba akipata nafasi atafanya mambo makubwa sana, kwani yeye binafsi anaamini kwenye uwezo wa huyo mchezaji. Sasa Abdul Mkenge, wachezaji wanaotajwa kuondoka pale Young Africans na kwenda Singida kwa mkopo ni pamoja na Musa Bala Conte, Mohamed Doumbia pamoja na Celestine Ecua. Wana faida gani hawa kwa Singida Black Stars?
Of course kama ukiwapata hao watu ni figa Betha. Unajua kuna namna ambayo itaenda kuongezea kitu Singida, kwa maana mashabiki, pia hata ufuatiliaji wa watu, kwa sababu mimi nikiwemo binafsi nimewahi kumuona Musa Bala Conte, hata katika peji zangu nimekuwa nikiandika. Unajua Ecua wala yule mwenzake Momo Doumbia, naweza nisiwe na maneno mengi kwa sababu nimeshia tu kuwaona YouTube, lakini Betha, mimi Bala Conte nimemuona kwa macho yangu, nimemuona dakika 90 hapa Dar es Salaam akiwa na Sfaxien, na nikamwona dakika 90 nyingine dhidi ya Simba hawa wao akiwa Tunisia. Bonge la mchezaji. Lakini inatokea katika maisha, unaweza kuna sehemu ukaenda ikaa kitu tofauti, lakini ukaenda sehemu nyingine ukaenda kuamka. Kwa hiyo kama Singida wakiwapata kweli, kwa sababu hizo ni tetesi ambazo zinasemwa na mitandaoni, ukipita hata ukiinamisha sikio lako chini ya ardhi bado unasikia hizo sauti zikisema kuna wachezaji, kuna swap itafanyika, na tumeona Damaro ameshaenda Yanga, ameshamtambulisha. Tunasubiri sasa kwa upande wa Singida.
Lakini hapo hapo kwenye Damaro Mkenge, ni kuongezee kwamba nimejaribu kuwasiliana na wenzangu wa Zanzibar kule, nimejaribu kuuliza kuhusu Marouf TCHAKEI kwa sababu naye tumesikia pengine akaenda Young Africans kwa mkopo, lakini nilichoambiwa ni kwamba Marouf TCHAKEI kule Singida hayupo kwenye Mapinduzi Cup. Hata Clatous Chota Chama pia hayupo kule Singida.
Na sio hawapo, taarifa nilizonazo kuhusu Marouf TCHAKEI, ye huo mkopo hautaki, anachokitaka yeye Singida, yani avunje, yani anachokitaka yeye Singida wavunje mkataba, alafu yeye akae mezani na Yanga,
Kama inamuuza ifanye biashara. Yeye kama yeye.
yani yeye mchezaji.
Sasa bwana, taarifa ni kwamba hao pia wachezaji hawapo na ni wachezaji ambao hawapo kwenye timu zao za taifa. Kwa hiyo pengine yanayosemwa pengine yanaweza kawa na uhalisia ndani yake, lakini wacha tusubiri. Raymond, ni kwamba hawa wachezaji wamefeli ndani ya Young Africans ama Young Africans kwenye usajili wa msimu huu pengine hiki ambacho tunakiona kwa wachezaji hawa ni kufanya usajili bila kocha ama scouting ya Young Africans msimu huu imekwenda kubuma.
Naam. Well, nafikiri kwenye misimu hii mitatu minne Young Africans wamekuwa na a lot of hits kuliko misses kwenye dirisha la usajili. Yaani wamekuwa wakipatia zaidi kuliko kukosea. Lakini this time around kwenye dirisha kubwa wachezaji wao wa kimataifa so far hawajaonyesha kile ambacho watu walitarajia kukiona. Kwa hiyo ni unaweza ukasema kuna miss kwa kiasi fulani, na ndio maana Young Africans imeona ijaribu kuwatafutia sehemu ambazo wanaweza wakacheza, sehemu ambazo wanaweza wakawa hawana pressure, lakini sehemu ambayo kunaweza wakapewa game time, kwa sababu unajua Betha, kucheza Simba, kucheza Yanga sio kitu kidogo, ni timu ambazo zinataka big result now, kama wale ambao BRN kwa wale wanangu ambao wameweza kusema wakapita kwa BRN, yani hawataki kusema tunamtaka Mkenge kesho, wanataka leo utoe matokeo yako na uwe na performance chanya.
BRN.
Lakini so far kwa Musa Bala Conte haijawa hivyo, kwa Mohamed Doumbia haijawa hivyo, lakini pia kwa Celestine Ecua haijawa hivyo. Of course tumeona mtu ambaye mimi sijamshuhudia vizuri nafikiri ni Mohamed Doumbia kwa sababu alikuwa hana timu, lakini pia amekaa nje kwa muda mrefu na ulikuwa ni usajili kutoka kwa Swaiba Stefan Aziz Ki, lakini Bala Conte nafikiri Mkenge kashamuelezea, lakini Celestine Ecua pia tulipata nafasi ya kumuona, lakini ndani ya Young Africans bado hajapata Hawajaonyesha kile ambacho walitarajiwa.
Mohamed Doumbia Swaiba wake.
Kwa hiyo Young Africans wameona okay, sisi inawezekana tunaamini kuna kitu ambacho mko nacho. Lakini mpo kwenye klabu ambayo haihitaji kusubiri mtu kwa kiasi hicho, kwa sababu tumeshawapa muda.
Inataka result.
Of course ligi imeanza tangia mwezi wa 9. Mwezi wa 9 mpaka mwezi wa kwanza tunazungumza, hiyo ni miezi mitatu, na kwa vilabu vikubwa kukumpa mchezaji miezi mitatu mpaka minne, Kuvumilia huo ni muda mwingi.
Muda mwingi huo.
Mwingi mno huo.
Na pengine natakiwa washukuru kwamba anatolewa kwa mkopo. Kuna wengine angekuwa ashawakata jina kwamba okay, sisi dirisha hili tumekubali, tumefeli, family la nyie nendeni mnakoenda, sisi tunavunja mikataba yenu na kuweza kujaribu kutafuta wachezaji wapya. Lakini so far Young Africans wameonyesha bado wana intentions kwamba okay, nyie ni wachezaji wazuri, ila nendeni sehemu ambayo mtacheza, ambao mnaweza mkatengeneza confidence yenu, na kama mtafanya hivyo mtarejea ndani ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo ni dirisha ambayo Young Africans wanatarajia kulisahau kwa mapema, yani kulisahau haraka iwezekanavyo, kwa sababu walituzoesha kupatia kuliko kukosea kwenye dirisha kubwa la usajili.
Abdul Mkenge, ni sahihi Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said aanze kugawa majukumu kwenye kamati ya usajili, asiingie sokoni mwenyewe?
Mimi nafikiri ni mapema sana kusema hicho kitu kwa sababu ni yeye aliyekuwa akileta vyuma. Lakini ndo yeye huyo huyo ambaye msimu huu kwangu mimi bila kupepesa, kumung'unya wala kusemea pembeni, blaza kapaisha. Nakwambia Betha, kwa sababu kama tunatumia platform hizi hizi akifanya vizuri,
Sijategemea hilo.
Ndio kweli.
Blaza kapaisha.
Kijana kakua tarehe 2.
Nasemaje?
Mwaka mpya na mambo mapya jamani.
Bila kupepesa macho.
Huu ndo Abduli Mshindo Mkenge.
Kumung'unya maneno.
Blaza kapaisha.
Kwenye usajili wa msimu huu. Blaza kapaisha.
Kapaisha penalti.
Kwa sababu kama tunakaa kwenye platform hizi hizi tunasema huyu engineer hatari.
Ni hatari.
Sasa hata siku ikosea tuseme.
Kwa hapa mkubwa
sio dhambi, kwa sababu ukitazama Musa Balakonte, Celestine Yekua,
Celestin
Mohamed Doumbia.
Momo Doumbia, Asinki, Shabalala. Ni Shabalala peke yake, mbona mwana kidogo anapiga chafu.
Kouma umemsahau.
Ambao mimi naamini Kouma, imani yangu mimi Mkenge ananiambia nyuma ya Kouma kutoka kuna Diala. Imani yangu mimi naambia bwana, hebu subirini.
Kwamba kampigia chepuo.
Lakini nakumbushwa hapa kwamba msimu wa kwanza pia alibuma na msimu wa pili akawaita kina Saif Magari na Bin Klebo
Sasa ile msimu wa kwanza msimu wa kwanza mimi nasema
Ule wakina Yulicom.
na wakafanya balaa.
ni kama msimu wa kwanza engineer alimkuja Yanga ni kama kuku mgeni. Kuku mgeni akosi kamba mguuni. Ndio kaenda kumleta sijui maybe ni Kalengo kutoka Zambia, kaenda kumleta kuna mtu mmoja Juma nani sijui Juma Balinya,
Ndio.
Balinya, striker kutoka Uganda.
mfungaji bora sijui Uganda.
Ndio.
Kaka kaja hapa imempalia.
Kuna Yulikobu.
Akaja kuna mstoka mwingine sijui Sidney Ulikobu na central defender mmoja kadi kapteni Lamine Moro.
Yulikobu yule anaitwa Yulikobu. Lamine Moro.
Wamekuja hapa sijui akina Isa Bigirimana, sijui Sibomana.
PS machine.
Wameingilia mlango wa mbele, wakatokea mlango wa nyuma.
Wametokea mlango wa nyuma.
Advantage ambayo inawasaidia Yanga, mimi ngoja nikwambie. Wana timu. Yaani ao sijui wakina Balakonte toa, sijui wakina Doumbia toa, sijui kina Sinki toa. Yaani ukija ndani ya timu, Yanga wana timu mzee wangu. Na ndio maana unakuta juu ya kustruggle kote, lakini ujue mpaka ukae utulie, uitazame Yanga utulie hivi, ndio utajua Yanga usajili imekosea. Kwa sababu utazama mzigo ambao Yanga umwaga pale dhidi ya JS Kabylie, ile mechi ambayo imeisha bila bila.
Okay.
Tazama. Sasa upande wa pili ni kitu tofauti. Lakini upande wa pili walikiwahi kupitia hichi kipindi. Kwa sababu mimi nakumbuka upande wa pili kuna wachezaji walisajiliwa wakaishia mazoezini tu Bunju, hata mechi moja hawajalamba. Yuko mtu mmoja anaitwa Junior Lukosa. Lakini yuko mtu mmoja anaitwa Somebody Peter Mudua, central defender kutoka Zimbabwe. Ameishia mazoezini, hata mechi moja hajalamba.
Hajalamba.
Lakini wakati hao naishia mazoezini mzee wangu, hapo mbele Simba hapatamaniki.
Pamechafuka.
Yaani huwezi kuona hivi kweli nani leo hayupo? Hiyo huwezi kuona. Sasa kinachotokea kwa msimu huu, kwa sababu tazama hata kwenye mechi ya Simba na Yanga, ile Simba anafungwa 1-0, ni 1-0 2-0.
1-0.
1-0.
Pacome.
Sahau tena.
Pacome. Yes. Unanitoa mchezoni mdogo.
Una kitu.
Tazama lineup ya Yanga. Tazama lineup ya Yanga.
Haina hata mchezaji.
Ngoja kwanza. Wewe bwana, binadamu ameumbwa kusahau.
Hakika.
Umeamini ule msemo leo kwamba binadamu ameumbwa kusahau.
Hakika. Yaani kwamba tarehe 2 ushasahau, tarehe 2 ushasahau.
Tuendelee mkubwa, umepitiwa.
Sio, umeelewa? Tazama lineup ya Yanga katika mchezo ule.
Ehe.
Haikuwa hata mchezaji mmoja ambaye kasajiliwa msimu huu.
Ndio.
Sio, umeshaelewa?
Nakuelewa.
Simba kuna maingizo zaidi ya matano. Alikuwepo Rushain Duruku, alikuwepo bwa mdogo nani yule Mlingo, sijui alikuwepo sijui kina Kamara, walikuwepo kina Lassane Kante.
Mligo, Kamara.
Wamekutana na Yanga ambayo wewe sina Musa Balakonte kaa pale. Hii shughuli ni Aziz ni nani huyu?
Mwachie Duke. Azizi Andabwile.
Duke.
Duke Abuya na huyu Azizi Andabwile na Mudasiri.
Andabwile.
Hii shughuli ya kina Pacome Tena kama unakumbuka aliingia unamuta sijui Dudu Washa sijui Dudu nini, kakosa magoli.
Itakupalia hii. AI huyo.
Na Celestine
Ah, so AI Celestine Ecua.
Duasha Ecua.
Maana mimi nasema ile AI sasa imekuwa E.
Ila Ali bwana.
Umeona? Kwa hiyo bwana, kwa msimu huu
Wanasema
Ali alituambia artificial intelligence.
tukifunga Blaza kapaisha bwana.
kwa mara ya kwanza AI imetolewa kwa mkopo.
Sijai kushuhudia hii.
Kwa hiyo noma.
Unasema umeona kila kitu ila bado hujaona.
Haujaona. AI imekosea kutoa majibu.
Ewa, sasa unaambiwa.